Hatari. Bana, hii ni nyimbo maalum ambayo inaenda kupigwa kwa mara ya kwanza pale uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, maanake tunachukua vyote vile uwanja vyote
Ndio Yeah. Na
Watu 100,000 wanajaza.
viwili, Benjamin Mkapa. Hii imekwenda kama maadhi ya nani ya Vanga hii.
Vanga hiyo. Vanga.
Bana.
Na kwa nini Vanga? Kwa sababu Vanga ni miongoni mwa muziki ambayo inapendwa sana.
Ndio.
Na huwezi kufanya nyimbo ya klabu kubwa kama hii alafu ukafanya miziki ya kukopi kopi tu nje. Lazima utafute taste asili ya nyumbani.
Wasili ule. Kweli.
Ndio maana hiyo na hii nyimbo ipigwa yote from the scratch.
Original.
Inaitwa watu wa ngoma, watu wa matarumbeta, watu yani itatoka na documentary yake watu waitazame.
We.
Unajua, ngoja niongezee. Amezungumzia kitu asili, kitu kikubwa sana. Tukiwa wadogo pale pale Msimbazi pale kulikuwa pale Msimbazi kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mzee Sheta, mfupi alikuwa hivi.
Msimbazi.
Kulikuwa na mbuyu pale mkubwa. Pale ndio gombe sugu la Dar es Salaam lilikuwa linapigwa.
Na
Pale.
Yaani gombe sugu la Dar es Salaam lile la zamani, gombe sugu si mganda. Mganda, unajua mganda ndio hilo pigwa kwenye, kuna kipande cha mganda katika nyimbo. Kwa hiyo ukienda kiasili kawarudisha mpaka wazee wakifufuka wanaona hii ndio nyimbo ya Simba. Nyimbo ya Simba ni hii ya asili, gombe sugu, mganda na kila kitu kimo, kaplai, kidedea, vitu vyote akaviweka.
Hii asili.
Kwa hiyo ni rahisi nguvu moja, kila mtu sasa ataweza kuimba hiyo.
Nguvu moja, taifa kubwa, taifa kubwa.
Changanya zile ladha zote za Simba, ukisikia kabisa hii ni ngoma.
Ndio.
Na aloimba pia shabiki wa Simba.
Ndio.
Ay, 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 ay.
Bana Edo Kumwembe, umemsikia?